Ili sasa kuweza kuandaa nchi kuepukana na hatari, ajali na madhara makubwa ambayo yanatokea pindi tunapopata ajali.
Asante. Navaya, nini ambacho kama taifa tumejifunza kutokana na ajali hii hasa katika masuala ya uokoaji? Na tusiangalie kilichotokea kwa ndege tu ziwani, kuna majanga mengi tuliona hata hivi, hata mwezi haujaisha kulikuwa na shida ya moto pale mlima Kilimanjaro, lakini tunaambiwa moto ulianza kuwaka na watu wanaona, baada ya siku 3 ndio wanaanza jitihada za kuzima, wanakusanya kusanya, mwisho wa siku tunasikia vyombo vya usalama ndio. Sasa ni nini tunachoweza kama taifa kujifunza kutokana na haya na nini cha kufanya? Karibu.
Asante sana mtangazaji. Mimi niungane na mwenzangu pia kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki ya wale wahanga waliopoteza maisha, lakini vile vile ndugu zetu ambao wameumia na kupata trauma kutokana na ajali ile, pia nichukue fursa hii kuwapa pole na kuwaombea ili waweze kupona haraka. Swali lako, mimi nionavyo ule uwanja wa ndege Bukoba haukuwa mbali kutoka pale ndege ilivyogonga maji. Sasa tulitegemea kwamba katika uwanja wa ndege inajulikana kwamba ndege huweza kupata hitilafu muda na wakati wowote. Kwa hivyo tulitegemea kwamba jeshi la uokoaji, vifaa kama helikopta za dharura, mitumbwi vilipaswa kuwa sio tu, ina maana ule uwanja usingepaswa kuwa kufanya kazi bila kuwa na vifaa.
Tunazo. Gari la zimamoto lipo pale, huwa naliona. Mimi ni mdau wa ule uwanja.
Gari la zimamoto peke yake halitoshi. Manake gari hile lile tusingetegemea liingie kwenye maji.
Liingie kwenye maji.
Lakini vile vile hakukuwa bahati nzuri, hakukuwa na ajali ya moto pale. Swala lilikuwa ni kuwahi kuwaokoa wale watu. Watu wengi wanajiuliza kwamba ajali ile ingetokea kwa mfano kilomita 5 kutoka katika uwanja wa ndege, tofauti na ilivyotokea kama mita 100 kutoka kwenye runway. Kwa kweli inasikitisha sana kwamba inachukua muda, hatuna vifaa kama taifa kwa ajili ya maeneo hata muhimu kama hiyo. Mfano ndege hiyo ingeanguka mbali kabisa na uwanja wa ndege, ina maana raia wa kawaida ndio angeenda kwenda kuweza kuwasaidia kuwaokoa watu. Lakini pili, kwa kunyookea kwenye swala la uandishi, aina ya uandishi tulionao, kwa kweli mimi naona kwamba ule uandishi wa kiuchunguzi, waandishi wanaowajibika siwaoni katika taifa letu. Kwa mfano, ili swala la Majaliwa, waandishi wangekuwa wanajikita kueleza kwamba upelelezi utafanywa, na bahati nzuri wale watengenezaji wa ile ndege ya Precision Air iliyopata ajali ambao ni Wafaransa walisema watashiriki katika uokoaji, katika uchunguzi. Sasa wale wana uwezo wa kupata zile vitendea kazi vya kurekodi sauti. Kwa mfano hii narrative, hii hoja ya kwamba Majaliwa alikuwa akimpungia rubani, lakini vile vile rubani alikuwa anawasiliana na mamlaka tofauti tofauti. Vitu hivyo nafikiri vingeweza vitakuja kubainishwa kama wakiweza kupata zile flight recorders. Lakini kifupi tu niseme kwamba kuna uzembe mkubwa sana. Niliona kiongozi mmoja akiwa ameshika mwamvuli katika lile zoezi la uokoaji. Sasa unasema hawa watu ambao ni viongozi, yani anajikinga mvua, lakini wale wavuvi wako bize wakivuta kamba, wakitumia zana ambazo kwa kweli ni zana duni. Kwa hivyo mimi nadhani kwamba tukio hili lapaswa kutufunza kama taifa, tuhakikishe kwamba maeneo mbalimbali, viwanja vya ndege, meli kubwa kubwa zile zinazobeba watu wengi, majengo muhimu na maeneo mengine ambayo kuna mikusanyiko ya watu, kwa kweli lazima tuwe kama nchi tuwe tumejiandaa kwa ajili ya kufanya uokoaji pale dharura inapotokea.
Sawa. Odero, nadhani sasa tuangalie upande wa pili baada ya hiyo taarifa. Lakini jambo lingine ambalo kwa ufupi ambalo tuliongelea ndani ya dakika 2 ili tuweze kuangalia masuala ya uandishi wetu katika masuala ya ardhi, ni kuhusu hali halisi ya mazingira. Bahati nzuri wiki hii mkutano wa mazingira umekuwa ukiendelea kule Misri. Walikusanyika watu, viongozi wengi wa kidunia, wataalamu wa mazingira.
Lakini pia kwa hapa nchini tuko katika crisis moja ya ukosekanaji wa maji. Tuko katika crisis ya ukosekanaji wa umeme ambapo chanzo chake tunaambiwa ni kukosekana kwa maji baada ya mabwawa kukauka. Baadhi ya maeneo tunaona kule Umasaini sasa hivi wanalazimika serikali kupeleka maboza ya maji kule Monduli ili watu wapate maji ya kunywa. Je, uandishi wetu tumejaribu kuweka katika mizania ipi kuangalia, kuandika hali halisi ilivyo katika maeneo mengi nchini, ama tumeendelea kuandika habari za matukio tu, akisema mahali fulani wafugaji wanaenda kupewa msaada wa maji ya kunywa, ama mahali fulani mizoga ya mifugo imeonekana, ama mahali fulani watu wamekosa chakula kwa sababu ya ukame? Karibu.
Nadhani kwa sehemu kubwa uandishi wa habari wa Tanzania umejikita kuonyesha jipu, lakini halijajikita, uandishi wetu haujajikita chanzo cha jipu. Tunapoona ukame, tunapoona mabwawa yamekauka na umeme unakatika, ni jipu tu, ni dalili ambazo za nje, lakini tatizo liko kwenye nini? Hatuna tatizo la maji nchi hii. Tuna tatizo la akili ambayo imesababisha maji kutoonekana. Hilo tu ndo tatizo tulilonalo. Hatuna tatizo kwamba maji hayapo nchi hii. Tuna tatizo la watu tuliowakabidhi mamlaka, akili yao kuona kwamba kuna shida ya maji. Kwa sababu katika taifa ambalo tumejaliwa mvua mara nyingi, tuchukulie mathalan hapa Arusha, mvua zinaponyesha maji yanayotiririka kutoka mlima Meru, tumewahi kujiuliza huwa yanakwenda wapi, yanaishia wapi? Mara ngapi tumekuwa tukilalamika kwamba maji yamekuwa mengi na sasa mafuriko. Je, uandishi wetu umejikita kuwaonyesha dola, kuwafunza na kuweza kuwawajibike kwamba maji yanaweza yakatunzwa na baadaye yakafanya kazi, baadaye yakatufaa wakati wa dhiki? Hapana. Miundombinu yetu ya upangaji wa miji yetu inasapoti matumizi bora hata ya maji kwa hekima, kwa akili na kwa busara? Hapana. Sasa kama hapana, tatizo sio maji nchini. Tatizo ni akili ambayo inatengeneza tatizo la maji. Full stop. Tatizo linalotengeneza tatizo la maji. Sasa
Sasa kama waandishi, hebu jukumu letu tuisaidie sasa nchi hii kwenda kuchimbua ama kutafuta solution na kushauri, sio?
yes, sisi kazi yetu sasa tuandike, tusiandike jipu. Usitembee na waziri wa maji na ukaona kwamba waziri wa maji maana haya madoido yetu na maigizo ya nchi hii, mtu waziri amebeba maji ndoo kichwani, alafu akina mama pale wanamshangilia na nini, akina baba pale maji hoe na nini.
Maana nimeona kuna mmoja ameshauri akatoa mfano wa chanzo maporomoko ya kule Marekani, kitu ambacho kinawezekana, maporomoko ya kutengeneza yaani maji yanakuwa recycled, yana recycle, hayapotei, kwa sababu kama umeme unazalishwa na maporomoko ya maji, kama Odera ameshasema tuna maji ya kutosha, ya kutosha sana, tunashindwaje kutengeneza maporomoko ya kuna nini tukae tunasubiri mvua za Mungu?
Na nchi ambayo imejaliwa jua kwa mwaka mwaka, nchi ambayo imejaliwa vyanzo vya upepo, umeme ambao unaweza kutengenezwa, lakini bado mnahangaika
Siku hizi tunaambiwa tuna pia ile nini inaitwa geothermal, joto.
joto hili ambalo sasa joto hili hakuna anayeweza kusema kwamba litaisha, lipo tu.
Navaya kwa dakika moja tufanye nini?
Mimi nafikiri kuifananisha Tanzania na Marekani sidhani kama ni sawa, lakini
Kwa jambo moja.
tuna mengi ya kujifunza. Teknolojia yao, kwa sababu watawala watasema sasa hatuna teknolojia ya kuyarudisha hayo maji, lakini
Kama kuna vyanzo vya maji vidogo vidogo tu ambavyo vya umeme, kwa mfano pale Kikuletwa pale ambapo watu wa chuo cha nini
ndio ndipo hapo unapokuja.
Arusha Technical.
Arusha Technical wametengeneza umeme wao.
Kule Kamachumu kule Kagera kuna hospitali ya Ndolage, kuna maporomoko pale karibu na ile hospitali Waliotangulia wale wazungu walikwenda wakatengeneza umeme wao ukawa una supply pale hospitalini
Kwa context hiyo ya umeme sawa, tuna vyanzo vingi vya umeme, lakini mimi niliwaza kwamba maji yaweze kuwa kutengeneza maporomoko. Mimi nilitamani tu kuungana na mwenzangu kusema kwamba wakati wa masika kunakuwa na maji mengi sana nchi hii yanasababisha mafuriko, iwe ni Dar es Salaam, iwe ni Arusha, iwe ni Geita, kila mahala nchini kunakuwa na mafuriko.
nchi nzima.
Sasa lakini kipindi cha kiangazi ambacho kinatabirika, ilijulikana kabisa wazi kwamba mwaka huu mvua zilikuwa kidogo. Kwa hivyo tulitegemea kwamba kutakuwa na kiangazi. Hatujafanya mwaka huu, basi tuangalie mwakani kuhakikisha kwamba tunajenga mabwawa. Bwawa la milioni 400 kwa mfano inaweza ikatosheleza kabisa kata nzima, na tuna maeneo mengi ambayo yangeweza kutengenezwa mabwawa.
Kwa hiyo hata ile ambayo Mheshimiwa Rais jana alikuwa anazungumzia akiwa Kigamboni kuhusiana na mifugo kuharibu vyanzo vya maji, kumbe na yenyewe tunaweza kama tukitengeneza mabwawa yasiyokauka ya kuhakikisha mifugo yetu inapata maji ya kunywa, hakuna siku tutashuhudia mifugo ikisogelea vyanzo vya maji.
Kabla ya kwenda mbali, mimi najaribu kuangalia kwamba rais anafikiriaje kuhusu mifugo na wafugaji. Manake kama unathamini kwamba ufugaji ni shughuli halali ya kiuchumi, ukithamini kwamba wafugaji ni raia, ukithamini kwamba hawa ni watu wanaishi kwenye vijiji vyao, then swala linalofuata ni kuhakikisha kwamba wanapata huduma. Hatutegemei kwamba watu wakachote maji kwa ndoo mtoni, awe tu kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Hatutegemei kwamba mkulima akachepushe maji mtoni kupeleka shambani. Hivyo hivyo wafugaji wasipeleke maji mtoni, mifugo kwenda kunyesha mtoni. Lakini wafugaji, wakulima na watumiaji wengine wa maji hawana alternative kwa sababu serikali haijawekeza katika miundombinu ya maji. Kwa hivyo hapo ndipo tungewekeza juhudi zetu. Maanake shida mimi nayoona katika tamko la jana la Mheshimiwa Rais,
Serikali imeshawekeza ila haijawekeza vya kutosha.
hapana, vijiji vingi nchini havina mabomba yanayotoa maji kwenye vyanzo vya maji kupeleka katika maeneo ya wafugaji. Kwa mfano kule Bagamoyo ni nadra sana ukute sehemu, labda ukute wafugaji wamejinyima wakajichanga changa wakaweza kujenga mahori ya kunyeshea mifugo. Lakini shida vile vile ni kwamba hakuna maeneo ya malisho. Maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya wafugaji yanavamiwa kwa ajili ya na watumiaji wengine wa ardhi. Sasa hii inaleta shida, manake wafugaji inabidi waondoke kwenye yale maeneo ambayo hata kama yana miundombinu kwenda kuhemea majani maeneo mengine. Na hii inaleta shida kubwa sana kwa sababu ya matumizi ya maji.
Asante. Sasa nadhani tuunganishe hapa hapo kwamba kwa sababu tunaposema umesema wafugaji, wakulima, na wakati mwingine kwa sababu tumesema tumeng'ong'wa kwamba vyombo vya habari na waandishi wa habari tumekuwa hatuandiki vya kutosha habari ya migogoro ya ardhi. Sasa unapoongelea migogoro ya ardhi, humo humo na ng'ombe mifugo inaingia, wakulima wanaingia. Sasa wewe umekuwa mara nyingi ukijishughulisha na masuala ya utafiti wa masuala ya ardhi na migogoro. Ni kweli kwamba vyombo vya habari hatujafanya vya kutosha kuhusiana na migogoro ya ardhi? Karibu.
Mi nadhani kwamba uandishi wa Kitanzania umerudi nyuma sana miaka hivi karibuni. Sana sana sasa hivi waandishi wengi wamekuwa wakishabikia watawala na kuacha zile yale masuala ambayo yanagusa jamii. Kwa mfano, swala la migogoro ya ardhi, swala la zahma zinazowakumba wazalishaji wadogo wadogo haliandikwi kama ipasavyo. Kwa mfano, nchi hii ina sheria za ardhi. Kuna sheria ya ardhi ya vijiji, sheria namba 5 ya mwaka 1999. Sheria ile inatambua ardhi katika vijiji mbalimbali, lakini sheria ile imekuwa ikikiukwa na serikali. Unakuta kijiji kimetengwa kwa ajili ya wafugaji. Nizungumzie kijiji kimoja kwa mfano kinachoitwa Mabwegere, kiko katika wilaya ya Kilosa. Kijiji kile toka wakati wa utawala wa Mwalimu Nyerere wafugaji walikuwepo pale. Kijiji kile kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Kijiji kile kina mpaka cheti cha ardhi na kimefanya mipango ya matumizi bora ya ardhi. Lakini serikali wakawa na mgogoro na wakulima. Wametofautiana, wakapeleka kesi mahakamani. Na kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, mahakama ndiyo chombo cha kuamua migogoro na watu kutofautiana.
Wale wafugaji wa hicho kijiji wakashinda katika mahakama ya rufaa ya nchi hii, na mahakama ikaagiza kwamba mipaka ya kile kijiji iheshimiwe na serikali pamoja na wavamizi wengine. Lakini mwisho wa siku, hivi karibuni serikali imekifuta kijiji hicho. Sasa madhara ya kufuta kijiji kile, maana yake ni kwamba wafugaji sasa watatoka katika ile eneo ambalo walikuwa wanalindwa kisheria kwenda kwenye kuhemea majani katika maeneo mengine. Na hili nimezungumzia tu hicho kijiji kama mfano mmoja. Maeneo mengi ukizungumzia wilaya ya Hanang'. Wilaya ya Hanang' ilivyoanzishwa miaka ya 80, lengo ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale wafugaji wanaoitwa Barbaig wangeweza kukaa na kuendelea kufanya shughuli zao za ufugaji pale. Lakini wakati wilaya hiyo inaanzishwa, wakati huo huo serikali ikamezea mate ardhi ya wilaya hiyo kule Basutu, wakaanzisha mashamba makubwa ya kilimo cha ngano wakishirikiana na serikali ya Canada. Mashamba yale yalisababisha wafugaji kuondoka wa jamii hiyo. Sasa hivi wapo wamekwenda mpaka wamezuiwa na bahari ya Hindi. Utawakuta Pangani mkoani Tanga, utawakuta Wamang'ati wako Bagamoyo, wako mpaka Lindi, hata kule kwa kina Mkapa Masasi kule kuna kijiji kinaitwa Mtambaswala ambalo lile daraja la umoja linalounganisha Msumbiji na Tanzania. Hao wafugaji wameenda mpaka kule. Lakini hatuangalii kama alivyosema mwenzangu, waandishi hawaangalii na kuihabarisha umma ikiwemo serikali na jamii kwa ujumla kwamba wafugaji hawa sio kwamba wanapenda tu kutangatanga, ni kwamba wananyang'anywa maeneo yao. Sasa kwa sababu lazima nao waishi, ndio maana unakuta wanaenda kuhangaika kwenye maeneo mengine ambayo hawakubaliki. Kwa hivyo unavyowakuta wako katika pembezoni mwa mto Ruvu, anaongelea Mheshimiwa Rais, ingepaswa waandishi wa habari wamueleze vile vile kwa kutumia vyombo vyao kwamba hawa watu mliwanyang'anya, serikali iliwapora ardhi katika wilaya ya Hanang', na ardhi ile iliyochukuliwa ni ardhi ambayo wafugaji wale walikuwa wakitumia zaidi nyakati za kiangazi. Shida kama hiyo iko pia maeneo mengine mengi kama Ngorongoro, kama Loliondo, kwamba wafugaji wanahamishwa kutoka kwenye ardhi ambayo wao wameizoea na wana uwezo wa kuitumia na kuendelea kukabiliana na shida ya ukame iliyoko kwa wakati huu, mabadiliko ya tabia nchi. Sasa unavyowaondoa na kuwapeleka sehemu nyingine, wanaenda kukumbana na zahma ikiwemo kugombana na zile jamii.
Asante Odero, tuna cha kujifunza mahali. Wiki iliyopita mimi nilikuwa kule Rwanda, lakini kitu nilichokikuta pale kwamba serikali inapohitaji, kwa sababu nchi ni ndogo, inapohitaji eneo fulani kwa ajili ya matumizi fulani, aidha yawe ni ya uwekezaji au yawe ni kwa ajili ya maendeleo fulani, wanajadiliana na wananchi. Tena mjadala, hasa mjadala, wanajadiliana, wanakubaliana kama ni kwenda kuwajengea nyumba. Siwezi kuifananisha na ile ya Ngorongoro walivyopelekwa ni pale Msomera, hapana.
Msomera.
Wanakubali kwamba hili eneo tunalihitaji, pengine tumegundua kwamba kuna chanzo cha maji hapa. Tumegundua kuna chanzo cha maji, pamoja na kwamba mnaishi miaka nenda miaka rudi. Sasa tunataka ili kunusuru mazingira yetu na hali halisi, tunawataka muondoke hapa. Wanajadiliana, tutawajengea nyumba, tutawapa na fedha za kuanzia na nini na nini. Wanakubaliana, watu wanaondoka kwa amani. Je, hii ni halali tunapomwambia mwananchi kwamba hapa ulipo ambako ulizaliwa, mababu zako wakakaa miaka rudi, wala hata uwajui wewe umeibuka duniani umejikuta huko pale pale, ukaambiwa ondoka bila kusaidiwa mahali pa kwenda na kusaidiwa kuanzia maisha?
Nafikiri ni makosa makubwa sana kumshurutisha mtu kuhama kwenye eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini lingine, sasa hivi kumekuwepo na wimbi la kuhamisha watu kwa kinachodaiwa, moja, uhifadhi wa mazingira; pili, uwekezaji. Sasa jiulize, kama ni suala la uwekezaji, anayekuja kuwekeza ni nani? Labda ametoka nje ya nchi au ni raia wa hapa. Na kwa wengi, kwa muktadha wa kwetu huku, mara nyingi uhamishaji umefanywa sana kwa ajili ya kupisha wanaoitwa wawekezaji kutoka nje. Sasa serikali yoyote yenye akili duniani inafanya nini? Uwekezaji unaotoka nje, mwekezaji anapokuja Kuwekeza katika eneo fulani, serikali yoyote yenye akili duniani hufanya haya, kwamba mwekezaji anakuja na fedha capital, anakuja na ujuzi, utaalamu. Akifika, serikali iliyo makini na yenye akili duniani inamuunganisha mwekezaji wa nje mwenye ujuzi, utaalamu na mwenye capital, mtaji, na mwekezaji wa ndani aliye na mali yake, rasilimali yake, vitu viwili. Yeye kwa maana ya nguvu ya ununuzi, yeye ni soko, lakini pili, rasilimali ardhi aliyonayo. Kwa serikali yoyote yenye akili duniani haimfukuzi mtu wake, watu wake kwenye ardhi yao kupisha wawekezaji kutoka nje. Inawaunganisha wawekezaji wawili kutoka nje na mwekezaji huyu, kitu ambacho serikali ya Tanzania haijafikiri, na nadhani kupitia kipindi hiki waziri na wengine wanaweza wakajifunza, wakaanza kupata ufahamu na akili mpya, wajue kwamba raia yeyote wa Tanzania pale alipo kwenye ardhi yake, kupitia ile ardhi ni mwekezaji. Kwa mwekezaji anapokuja wa nje, ana utaalamu, ana capital kwa maana ya mtaji, aunganishwe na mwekezaji wa ndani ambaye naye ana mtaji wa ardhi. Alafu hao wawekezaji wawili, alafu serikali iko katikati, wanakutana, wanajadiliana kwamba hapa bwana, ardhi hii kilomita 2000 za mraba tunataka tutumie tuwekeze labda kilimo cha ngano hapa. Kwa hiyo wenyeji walioko hapa, nyie tunakubaliana mtapisha ili eneo, mnapisha ili eneo, lakini tunaingia share. Nyie mimi nina mtaji na utaalamu, ninyi mna mtaji ardhi. Kwa hiyo wote wanaingia share. Kwa hiyo kama ni kugawana, mwisho watagawana faida asilimia kadhaa, na katika yale makubaliano lengo lake hapa ni nini? Serikali iliyo makini na yenye akili inaandaa watu wake kwenye huu uwekezaji. Nimesema mtaalam, yani mwekezaji kutoka nje anakuja na ujuzi na capital, mtaji, wakiungana na huyu mwekezaji wa ndani ambaye ana rasilimali, ana mtaji wa nini, wa ardhi na watu wale wenye utaalamu watawafunza hawa wenyeji, ili mwisho wa siku unaandaa watu, hata uwekezaji hawa wakija kuondoka, watu wako wameneemeka. Na ndio dhana ya uwekezaji. Sasa serikali ijue dhana ya uwekezaji sio kuondoa watu wako. Akili nyingine, ukimuuliza hata leo waziri wa mifugo kwamba hivi kwa nini amekuwa waziri wa mifugo, kwa nini asiwe waziri wa vijana? Manake hatujajua, serikali ya Tanzania haijajua kwamba mfugaji ni mwekezaji. Lazima hiyo akili sasa watu wawe nayo. Yaani mzee Loningo au mzee Molel au mzee Masanja mwenye ng'ombe 2500 pale Maswa, mzee Molel aliye na ng'ombe 2800 pale Loliondo ni mwekezaji. Ng'ombe 2500 ni shilingi ngapi? Ukiuza tu roughly kwa shilingi 200,000 ni shilingi ngapi? Sasa kama serikali, waziri hawezi kuwa na akili pana, ufahamu wa kuweza kujua kwamba ng'ombe 4000 ni mtaji, huyu ni mwekezaji, alafu akaja tu na akili ya kusema mtu ametoka Uarabuni, mtu ametoka Marekani, ametoka Ufaransa, anasema ninahitaji hii ardhi kwa ajili ya kuwekeza. Mtu anakuja na mtaji wa bilioni 2, ng'ombe wa huyu mzee Molel, mzee Lukumai, mzee Masanja, ambao ukiwaunganisha wote wana ng'ombe karibia 6,000, wana mtaji wa bilioni 2, hawaonekani kama wawekezaji. Waziri, unafanya kazi gani?
Asante Navaya. Ardhi ya nchi yetu majirani zetu wanaililia, eh? Yaani ni kama vile wanaionea wivu. Na tulipokuwa tunazungumzia swala la maji hapa tumesema kwamba tuna maji, yani kwanza ni aibu kusikia kwamba tunalia maji kwa sababu maji tunayo. Sasa juzi tumekaa mahali pale Kigali, yule alikuwa kamishina mstaafu wa polisi wa Rwanda, ananiambia mimi nikipita pale Rusumo Kwenye gari nikaenda nikanyoosha nikapita Kahama nikaenda mpaka kufika Dar es Salaam. Ile ardhi tupu ninayoiona kule Tanzania najisikia mpaka mwili unanisisimka. Lakini baadaye ninapokuja kusikia kwamba Watanzania wana migogoro ya ardhi hainiingia akilini. Wakati kanchi kao kale ka Rwanda ukubwa wao ni kama mkoa wa Tanga tu.
Nafikiri mbuga ya Ngorongoro na Serengeti.
Tuna shida nini? Kwa nini sisi tuwe na shida ya ardhi?
Shida tulionayo ni kwamba serikali ya Tanzania, viongozi wengi wa Tanzania hawataki kufuata sheria za nchi. Kama sheria, na ninavyozungumza sheria maanake naanzia katiba, kama sheria za ardhi, hata sheria za uhaulishaji wa ardhi zingekuwa zinafuatwa, nchi hii tusingekuwa na migogoro ya ardhi mahala popote. Shida ni kwamba serikali haitaki kufuata sheria za nchi. Serikali haitaki kufuata katiba. Nitazungumza mgogoro wa Kia ambao ni mfano halisi. Mgogoro ule unahusisha vijiji 7.
Kia
Kilimanjaro, uwanja wa ndege wa Kilimanjaro, kifupi Kia.
uwanja kimataifa wa ndege.
Uwanja ule wa Kilimanjaro unapakana na vijiji 7.
Na hii imekuwa kwenye sasa kwa sababu tunaangalia vyombo vya habari ambavyo vinashutumiwa kwamba havifanyi vizuri kwenye kuripoti habari za migogoro ya ardhi.
Imegonga vyombo vya habari. Naam. Ndio.
Ili swala la Kia nalo wiki iliyopita limepita kwenye vyombo vya habari.
Niwe fair, tutende haki kwa baadhi ya vyombo vya habari, maana kuna waandishi wachache wamejitahidi kwa uchache wao kujaribu kuhabarisha umma kwa ufasaha kadri walivyoweza kuhusiana na mgogoro ule. Kwamba shida iliyoko pale katika ule uwanja ni kwamba serikali inataka kupanua uwanja na kuna sheria zilizowekwa za namna ya kuhaulisha ardhi ya vijiji iweze kuwa kumegwa kuingizwa katika ardhi ya uwanja wa ndege, lakini serikali haitaki kufuata sheria.
Vijiji vilivyosajiliwa
Vijiji vimesajiliwa, vile vijiji vya maana kuna vijiji vinne vya wilaya ya Hai katika mkoa wa Kilimanjaro, ya Hai kata ya Kia wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro.
wilaya ya Kia, kata ya Kia.
Vijiji hivyo ni Sanya Station, Tindigani, Mtakuja na Chemka. Alafu kuna vijiji vitatu kwa upande wa mkoa wa Arusha wilaya ya Arumeru.
Kwa hiyo uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro unakula kote kote, Arusha na Kilimanjaro,
Kijiografia uwanja ndio, kwa sababu kuna ardhi ya vijiji vinne vitatu kwa mkoa wa Arusha ambavyo ni Samaria, Majengo pamoja na Malula. Sasa hivyo kwa ujumla vinakuwa vijiji vinne, lakini vijiji vyote vile vilisajiliwa mwaka 1976. Vijiji vile vinavyosajiliwa vilisajiliwa kwa mujibu wa sheria wakati ule, ile vijiji vya ujamaa. Sheria ya vijiji vya ujamaa ilifutwa na sheria ya tawala za mikoa, sheria namba 7 ya mwaka 82. Kwa hivyo vile vijiji vika conform, vikasajiliwa kwa mujibu wa sheria hiyo mpya ya mwaka 82. Kwa hivyo kusema wale raia wale vile vijiji ni wavamizi inashangaza sana. Lakini vile vile ule uwanja wa ndege wa Kilimanjaro umejengwa ile eneo lenye uzio, naamini umepita kwenye ule uwanja unavyoenda kwenye safari zako. Ule uzio unaouona, vijiji vile havina mgogoro nao na havina mgogoro na ardhi iliyoko ndani ya uzio, ambayo ni ukubwa wake ni hekta 460 tu iliyoko ndani ya uzio. Na ukiangalia na hata ukigugo, maana unaweza ukatumia Google Earth kuweza kuangalia ile picha ya uwanja wa ndege, utaona kwamba ni asilimia kidogo sana ya hizo hekta 460 ndizo zimetumika kujenga runways, ya vitu vinavyoitwa aprons ambazo hata nusu haijafika, kujenga aprons ambazo ndio zile parking za ndege, kujenga majengo yale ya kiutawala na ya mitambo ya kurushia ndege.
hata nusu haijafika.
Vyote vile havijajengwa hata nusu ya uwanja ule, ile ardhi iliyoko ndani ya uzio. Na kwa asili ule uwanja umejengwa kuanzia mwaka 1969, lakini kulikuwepo na watu pale kabla ya wakati ule, na wale wafugaji waliresist kwamba hatuwezi kutoa ardhi zile hekta 460 kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege, wakidai kwamba tutachunga wapi mifugo yetu. Mwalimu Nyerere aliyekuwa rais wakati ule alilazimika kwenda paka Monduli kuonana na kiongozi wa kiroho wa jamii hiyo ya Wamasai, Monduli Juu kule kwa kina Sokoine, wakaongozana naye kwenda paka Kia, kwenda kujaribu kuishawishi ile jamii, sio kwa kutumia nguvu wala sio kujaribu kudanganya, kuwashawishi. Maana Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtaalamu wa kujenga hoja.
Sio ubabe. Na jamii ikakubali, ikarizia, ule uwanja ukazungushiwa waya sengenge na kampuni kutoka Italy. Maanake ule uwanja ulijengwa kwa shilingi za Kitanzania za wakati huo milioni 100, mkopo kutoka serikali ya Italia. Kwa hivyo ujenzi ukaanza kufanyika na wazee wa vijiji vile ndio walishiriki kukoroga zege na kuwasaidia mafundi wakati wa ujenzi wa uwanja ule. Kwa hivyo ni jambo ambalo wanalifahamu. Na pale kwenye ile eneo kuna wazee wako hai, wana miaka zaidi ya 80, wengine hata 100, tunawafahamu kwenye vile vijiji. Kwa hivyo uwanja unakuja, wao umewakuta. Mwalimu Nyerere alienda kuuzindua ule uwanja mwaka 1972, sorry 71, mwezi Disemba tarehe 2. Na akasema wafugaji hawa wasibuguziwe tena, maana wametoa mchango mkubwa hizi hekta 460. Sasa aliahidi hivyo Mwalimu Nyerere na wazee walikuwepo, na hata Daily News la tarehe
Huo ni wosia wa baba.
Gazeti la Daily News
2, gazeti la serikali la Daily News lilirekodi ile hotuba ya Mwalimu Nyerere, mimi niliona katika archives, na kwamba ardhi ile hekta 460 nimesema haijatumika hata nusu yake, ile iliyoko ndani ya uzio. Manake wale wafugaji wanadai tunanyang'anywa ardhi yetu sio kwa ajili ya uwanja wa ndege, kwa sababu jamii ya Watanzania ambao hawafahamu habari hii watasema, lakini kwa nini Wamasai, kwa nini vijiji vinakataa kutoa uwanja, kuna ni ardhi kwa ajili ya kujenga uwanja wa ndege? Sasa uwanja ukajengwe wapi? Lakini hiyo sio hoja ya vijiji. Wao wanasema ardhi ile hekta 460 ambayo imezungushiwa uzio na haina mgogoro na mtu, hawataki kwenda kudai ile, maana hata ilivyochukuliwa hawakulipwa fidia wala kupewa ardhi mbadala kwa mujibu wa sheria, hawana shida nayo, lakini wanaiambia serikali itumieni ile kwanza, mkishaimaliza mje tuzungumze kama mnahitaji tuwaongeze.
ambayo mpaka leo imezungushiwa na haina mgogoro na mtu, lakini hawana shida nayo kama mnataka zaidi,
Na hilo Mheshimiwa Abdulrahman Kinana wakati ule akiwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mwezi Machi tarehe 23 mwaka 2015 alienda kwenye vijiji vile, alivyosikiliza hoja za vijiji akasema nitaongea na serikali, wakati ule akizungumza habari ya mawaziri Mizigo, ili waishawishi airport ije ifanye mazungumzo na wananchi, watumie kwanza ile eneo. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, watumie ardhi ile, na hiyo pia imerekodiwa na wale wananchi walisikia siku ile akisema vile mwaka 2015. Kwa hivyo serikali inalifahamu hili swala. Maana serikali iliyopo madarakani serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kama katibu wake mkuu wa wakati ule anajua ule mgogoro na alitoa yale matamko, kwa nini sasa wananyamaza? Maana yake hoja ya wananchi ya kusema kwamba hekta 460 zinatosha ni hoja ambayo inamshawishi mtu, maana ni hoja ya kisayansi. Hawajatumia ardhi ile. Lakini la pili, sasa wanataka ardhi ya ukubwa ambao unasikitisha na unashangaza dunia, kwa sababu wanazungumzia hekta 11,085
ambazo ni takribani kilomita za mraba zaidi ya 100
za mraba 110, kilomita za mraba 110. Sasa wakati mimi nafuatilia swala hili kwa ajili ya kuandika makala zangu na za kuhabarisha umma, niliwasiliana na uwanja ambao ndio uwanja mkubwa zaidi, sio kwa eneo, wanaita the busiest airport, yani uwanja unaopokea ndege nyingi kwa mwaka ulimwenguni. Uwanja ule unaitwa Hartsfield Jackson ambao uko Marekani, uko Dallas Marekani, maarufu kwamba uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dallas. Uwanja ule kwa mwaka kabla ya corona, kwa maana ya mwaka 2019, uwanja ule ulikuwa unapokea abiria milioni 120, na watazamaji wanaweza waka cross check kwa kutumia simu zao.
kwa mwaka.
Nenda kwenye takwimu kwa kugugo takwimu, ukubwa wa uwanja wa Dallas ni hekta 1902 tu, lakini abiria zaidi ya milioni 100 hupita pale kwa mwaka. Sasa ukilinganisha na uwanja wa ndege wa Kilimanjaro, hizo hekta 460 ambazo hazijatumika hata nusu yake, wakati ule tulivyokuwa na ndege mwaka 2013 tulivyokuwa na ndege nyingi pale Kilimanjaro zinazopita uwanja wa ndege wa Kilimanjaro, tofauti na hivi sasa, maanake sasa hivi zimepungua. Kipindi kile tulikuwa na ndege inaitwa Fastjet.
Ambayo ilisababisha ile uwanja iweze kuchangamka. Uwanja ule wa Kilimanjaro ulikuwa unapita abiria 22,000 tu kwa mwaka. Hiyo ninayo email alioniandikia mkurugenzi Mdachi aliokuwa anaitwa Majid Smith mwaka huu 2013 akieleza kwamba hiyo ndio idadi ya abiria waliopita uwanja ule wa Kilimanjaro mwaka huu 2013. Sasa kwa upande wa mizigo alisema vile vile, maana nilimuuliza katika email yangu akasema ni mizigo ni tani 3500 ndio zimepita uwanja ule wa Kilimanjaro kwa mwaka 2013.
Kwa mwaka 2013.
Ukilinganisha na mwaka huo 2013, idadi ya mizigo zilizopita uwanja wa ndege wa Dallas ni tunazungumzia tani 600,000. Sasa ufanye ulinganifu kwamba uwanja ule ambao hakuna uwanja unaoipita kwa utumiaji wa ndege ndio unaongoza ulimwenguni. Ukubwa wake umejengwa katika hekta 1902. Sasa inakuwaje Kilimanjaro
Sasa hatujaja kwenye vile vya kwetu ambavyo viko bize kama Addis Ababa pale, hatujajua Nairobi, Dar es Salaam.
ukienda Dar es Salaam? Naam. Sikutaka kuangalia zile, nilitaka kuangalia ule unaoongoza ni ulinganishe na uwanja wa Kilimanjaro.
Na katika uchunguzi wako walikwambia wanalitaka lile eneo zaidi ya hekta ya kilomita za mraba zaidi ya 100, wanazitaka kwa ajili ya nini?
Wao wanasema kimsingi sio wanasema wanazitaka, wanasema ni zao, ni eneo lao.
Kwamba ni eneo lao, lakini ndani yake kuna vijiji na vimesajiliwa.
Sasa ndani yake kuna vijiji na vimesajiliwa na watu wengi hawafahamu kwa sababu ya udhaifu ya wanahabari na vyombo vyetu vya habari kwamba uwanja ule kama nilivyosema ulianza, yani mchakato wa kuujenga ulianza mwaka 69. Vijiji vile vilikuwepo pale. Wazee wenye miaka kuanzia miaka 50 kwenda mbele watakumbuka noti ya shilingi 100 ya Tanzania ambayo ilikuwa na picha ya Mmasai. Noti ile ilipigwa picha ile ilipigwa ya yule Mmasai ilipigwa hapo kwenye kijiji kimojawapo kinachoitwa Mtakuja ambacho sasa kina mgogoro. Miaka mingi kabla ya immediately baada ya uhuru, ile noti ya shilingi 100 wazee wengi wanaosikiliza wataikumbuka kwamba watu walikuwepo pale kwa zaidi ya karne mbili. Wale wa mishonari wa kwanza kupanda mlima Kilimanjaro kina mchungaji John Rebmann, wale waliandika kwenye vitabu vyao kwamba waliwakuta wafugaji pale katika ile eneo ambalo sasa hivi limejengwa uwanja wa ndege. Tunapata uhuru, watu walikuwepo pale. Mama Maria Nyerere aliwahi kwenda kufungua zahanati miaka ya 50 wakati wa mapambano ya uhuru, kwa heshima aliyopewa na wafugaji pale, akazindue zahanati katika kijiji kinachoitwa Mtakuja kabla ya uhuru. Wakati ule wa tano, Mama Maria Nyerere alipewa fursa hiyo na akaenda kuzindua. Lakini kuna mifereji iliyojengwa miaka ya 40 ya unyeshwaji katika moja ya vijiji vile. Kwa hivyo watu walikuwepo pale. Hata ukiangalia ramani za satellite, tukienda kwa wataalamu wa ramani, kwa sababu kunawezekana ya kupiga picha zilizokuwa zinapigwa za satellite kabla ya miaka ya 60, uangalie utaona kwamba pale palikuwa vacant, hapakuwa na uwanja wa ndege.
Asante Navaya, unajua umetupa habari ya kusisimua mpaka Odero ni kama anashangaa. Sasa naomba nitumie kama dakika 3 hivi kusoma maoni ya watazamaji ambao wametuma maoni yao kupitia namba inayoonekana hapo kwenye runinga yako. Ni fursa ambayo lazima tumshirikishe mtazamaji wetu. Japokuwa maoni ni mengi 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 sana, hatuwezi kuyasoma yote, lakini japo kwa ufupi. Huyu na kama ninavyosisitiza kila wakati, unapotuma maoni yako tafadhali taja jina lako kamili na mahali ulipo. Huyu anaitwa Maya Kidote, kijukuu cha Kopwe, mzee wa akiwa Tanga. Anasema kiukweli mamlaka husika imefanya uzembe katika ajali ya ndege, wanatakiwa kuwajibishwa. Asante. Aha, wale tulianza na habari ya ndege. Kilian Kianga kutoka Kilwa Masoko. Hivi Kilwa Masoko ni Lindi eh?
Iko Lindi.
Anasema nchi yetu kwa kiasi kikubwa haijaweka mipango sawasawa ya kukabiliana na changamoto zinazoibuka ghafla, na upande mwingine kunakuwa na milolongo mingi ya kupita kufika mamlaka yenye maamuzi, hivyo kuchangia kuwa na athari kubwa kwa jambo ambalo halikupaswa Kufikia hapo. Asante, maoni yako yamesomwa. Huyu anaitwa Shimi, natokea Ifakara, Morogoro. Sasa hivi waandishi wa habari bado wanawoga na serikali kuibua tangu kufuatia waandishi baada ya waandishi wengine kupotea. Kuhusu umeme, naomba kuwauliza wabunge Simbachawene na bunge, mlituaminisha gesi ndio mkombozi, hakutakuwa na mgao tena wa umeme. Sasa mnaongelea maji. Mimi nadhani mengine yaende moja kwa moja kwa wahusika wanaohusika na hizo sekta. Sisi hapa ni kama daraja tu. Huyu anaitwa hajasema jina yake, yuko Arusha, anasema anaona jeshi la uokoaji ni wazembe kama aha, nataka wajirekebishe. Nashangaa mlima Lushoto unamwaga maji, ila maji naambiwa ni ya shida. Tatizo no. Mlima Lushoto umefika kule kwa iko Tanga, kwamba mlima ule unamwaga maji.
Mshoto yuko Tanga.
Msagati ni nafikiri ni kwenu, mpiga picha wetu hapa anatokea maeneo ya huko. Haya, anaitwa Maria. Maria, ndugu mtangazaji, waandishi wamekuwa ni waandishi wa majukwaa ya kisiasa badala ya kuibua kero na matatizo ya jamii. Waandishi msikilize bwana. Nchi hii ni hodari kutunga sheria na kukaa katika mafaili, na majanga yanapotokea viongozi wanatoa matamko. Sasa tusubiri moto mkubwa. Hatuombei moto utokee, lakini huyu anasema anaangalia vituo vya mafuta vinavyojengwa kila mahali, ana wasiwasi kuna siku majanga yatatokea, maana anasema vituo vingine viko kwenye makazi ya watu. Aha, ndugu wanahabari, bado najiuliza hivi ndege inazunguka angani takriban dakika 30 ikitafuta msaada na bado inaukosa. Sante. Huyu anaitwa ni maoni ni mengi, lakini huyu Samuel Chacha yuko Nachingwea. Nachingwea nayo ni Lindi, sio? Au Mtwara? Nafikiri Mtwara. Huyu anaandika wengine ambaye yahusiani na hapa tulipo. Kiukweli Tanzania bado sana kuna mambo mengi ambayo yaendani, anazungumzia habari ya mgogoro uliozungumzwa masuala ya ardhi. Naitwa Matayo Mauridi kutoka Mgusu Geita. Hivi Tanzania tumerogwa na nani? Mimi siamini kama tumerogwa. Yaani utajiri wa ng'ombe ambao Mungu ametujalia tunaona kama uchafu. Inashangaza sana kuona kiongozi anawasema vibaya wafugaji. Asante Matayo kutoka na Mgusu Geita. Nimalizie kwanza wachache hapa. Huyu Michael yeye kutoka Tanga anasema wafugaji watengewe maeneo yao. Kutoka Buguruni Dar es Salaam anaomba serikali ihimize jeshi la uokoaji liwe active na ajali sio, otherwise vifo vitaongezeka. Asante. Huyu anaitwa Sadiki Magambo kutoka Dar es Salaam anasema kiukweli Tanzania bado. Asante. Huyu jamaa wa katikati anamwaga data za kutosha, yaani nampa hongera. Pierre Nkwizu kutoka Moshi. Asante, umepewa hongera bwana. Umemwaga data za kutosha. Aha. Huyu anaitwa naomba ukishatuma mara moja inatosha ili na wengine wapate nafasi. Shukuru Kwambe yuko Mpwapwa Dodoma, anasema serikali yetu inafanya kazi lakini kuna kero ambazo bado haizitazami. Asante. Nasoma mbili za mwisho. Sebastian Deus kutoka Kihonda Morogoro anazungumzia jeshi la uokoaji lijengewe uwezeshaji ili liweze kujikita katika uokoaji yanapotokea majanga. Aha. Kishikashi Saimbanga yuko Morogoro anasema sijakuelewa. Ya mwisho sasa, kabla ya kuja kuendelea, tukipata muda tutasoma baadaye. Anasema naitwa Mtwangahondo yuko Morogoro pia. Anasema tumeletewa migogoro ya wakulima na wafugaji.
Huyu sasa ametaja jina la kiongozi mmoja anamshutumu, lakini sidhani yake hii. Huyu kuna mtu anasema mkoa wa Morogoro una migogoro mingi ya wafugaji na wakulima. Anasema mkoa hautakiwi kuwa na mkuu wa mkoa legelege, vinginevyo atashindwa kuendesha kwa sababu mkoa umejaa migogoro ya ardhi. Sawa, tulikuwa katika swala la migogoro ya ardhi. Tulikuwa katika swala la Navaya ametupa mfano wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro ambapo wafugaji wamekutwa pale miaka nenda miaka rudi. Hivi karibuni tumeshuhudia serikali ikitengeneza utaratibu wa wale mawaziri wa kisekta. Wamekuwa wakizunguka, waziri wa ardhi, waziri wa maliasili, waziri wa nini tena, lakini tumeona wamekuwa wakijikita zaidi katika maeneo yanayohusika na migogoro ya ardhi baina ya wananchi inayopakana na hifadhi, mapori tengefu na mapori ya akiba. Vipi maeneo kama haya, kama viwanja hivi vya ndege navyo vinakuwa na migogoro? Kuna maeneo wakati fulani tumesikia hata baadhi ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wananchi, kwa mfano, kuna wakati tulisikia magereza kule ilikuwa nadhani Biharamulo au Ngara, gereza lilikuwa lina mgogoro na wananchi mpaka wakafikia hatua kutishiana maisha. Kuna baadhi hata ya kambi za jeshi wakati fulani zikawa na migogoro na ya ardhi na wananchi. Tufanye nini? Tufanye nini? Je, kuunda hii mawaziri wa kisekta kuzunguka kwenda kuzungumza tu na wahusika na kuondoka inatosha bila kuwa na utaratibu wa kisheria? Karibu.
Na nadhani hawa wanaozunguka mawaziri wanaoitwa mawaziri wa kisekta, tuone je matunda yao yakoje. Wamekwenda Mbarali, wamefika Mbarali, hawakuzungumza na wananchi, wamekwenda kutoa oda kwamba kuanzia tunawapa siku kadhaa, tokeni. Waziri Jafo yeye anaona kwamba hao wafugaji, wakulima wao wanaharibu mazingira, tokeni. Unajiuliza, Waziri Jafo, hao wakazi wa Mbarali wale waliokuwa pale wamekaa kwa miaka mingapi? Leo ndo wanaharibu mazingira. Kama wanaharibu mazingira, dawa ni kutoka. Nilisema ukiwa na waziri au ukiwa na kiongozi ambaye yeye haoni hawa watu ni wawekezaji, ni tatizo. Kwa hiyo tatizo linaanzia kwake, kwa waziri. Kwa task force hii, kikosi kazi hiki cha kinachoitwa mawaziri wa kisekta, kama hawana uelewa na ufahamu wa kile ambacho wanataka kufanya, kama wana miemko na ajenda yao labda ya kwamba tukifika mahali fulani Navaya tayari alishatuomba ardhi kwa ajili ya uwekezaji, kwa hiyo tunataka kuondoa watu pale, ni tatizo juu ya tatizo. Na hilo tatizo sio tu hapo. Tatizo hilo Navaya aliongelea swala la sheria kutokuheshimiwa. Mgogoro kwa mfano wa hata wa Loliondo unatokana na sheria kutokuheshimiwa. Wakati inatungwa sheria ya wanyamapori mwaka 2009 bila kukosea, sheria ilisema wazi kwamba ndani ya mwaka waziri aangalie yale yaliyokuwa control area ambayo yaliyoko kwenye vijiji hayo, kama je yana hadhi ya kuendelea kuwepo. Haikufanyika hivyo kwa Loliondo na maeneo mengine. Baadaye tunashangaa mwaka 2020 tarehe 17 mwezi wa 6, waziri wa maliasili na utalii anatangaza kwenye gazeti la rasmi la serikali kwamba Loliondo sasa Pololeti, kutangaza kuwa pori tengefu la Pololeti. Wakati anatangaza hilo tarehe 17 Juni 2022, tayari kwenye mahakama ya Afrika ya Mashariki vijiji vinne vikiongozwa na kijiji cha Ololosokwan tayari mwaka 2017 vijiji hivyo vilifungua kesi Mahakama ya Afrika Mashariki. Baada ya kufungua ile kesi, walifungua tena, walipeleka maombi kwenye hiyo hiyo mahakama wakiomba kwamba mahakama izuie serikali ya Tanzania nia yake ya kuondoa hao watu kwenye ardhi ekari kilomita za mraba 1500. Mahakama baada ya kuwasikiliza wananchi wale, mahakama ikatoa interim order, zuio la muda katika mambo makuu mawili. Moja, ikiagiza serikali ya Tanzania na mawakala wake wote wasifanye kuwaondoa wananchi wale katika eneo lile la ardhi. Pili, mahakama ikatoa interim order kwa IGP, mkuu wa jeshi la polisi, asiwabugudhi na wala kuwatishia, harassment and intimidation.
Na vyombo vya habari viliandika?
Sijui kama viliandika, sijui kama viliandika.
Maana hapa tunaangalia namna vyombo vya habari vinavyoripoti migogoro hii ya ardhi.
Ndio sasa ndio hivyo ambavyo tunataka sasa vyombo vya habari.
Kwa sababu wakati mwingine kama vyombo haviandiki ama wahusika hawatoi taarifa kwa vyombo vya habari, linapokuja kuibuka ndio tunaanza kuliona kama jipya.
Labda nisaidie, mwenzangu ameeleza vizuri, na hili swali lako la nafasi ya vyombo vya habari, mimi nadhani nikiangalia, kwa sababu nilipata bahati ya kuona vyombo vya habari vilikuwa vinafanya kazi, kwa mfano wakati wa utawala wa Rais Jakaya Kikwete, kama karibu miaka 10 sasa zimepita. Ni kwamba vyombo tunavyozungumzia hizi habari ndogo ndogo unazozisikia Zakia, ni nadra sana uone television kama Star TV imemtuma mwandishi wa habari ameenda kwenye vile vijiji akaandika. Na mara nyingi waandishi wakifika pale wanakuta story ya kweli na wakibalance kwa serikali, kwa hivyo wanaweza kuipeleka kwenye vyombo vyao. Lakini kwa kiasi kikubwa migogoro hii, mgogoro wa Loliondo, mgogoro ulioko Ngorongoro, mgogoro unaoendelea sasa hivi, maana tunavyozungumza sasa hivi serikali ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro wanapanda vigingi kumega ardhi ya vijiji vile bila kufuata sheria. Na vyombo vya habari havijaenda kwenda kwake, wangekuwa wanarekodi wakati wa usimikaji wa vile vigingi. Hatuwaoni waandishi wa habari vile. Kwa hivyo namna umma unavyopata habari sasa hivi ni kupitia mitandao ya kijamii, hasa Twitter, saa zingine WhatsApp na kadhalika. Na hatudhani kama hii ni sawa sawa, kwa sababu habari zile zinakuja kwa namna ambazo hazijaweza kuchujwa vizuri na kuhaririwa na kuiwekwa katika context ili watu watazamaji au wasomaji waweze kuelewa. Sasa nizungumze kwenye anachoeleza Odero kuhusiana na kwamba kesi imefunguliwa mwaka 2017 Mahakama ya Afrika Mashariki. Na mahakama ile Septemba mwaka 2018 ikatoa zuio kwamba serikali isiwaondoe wale watu mpaka hukumu itakapopatikana ile kesi ya msingi. Mwaka huu kuanzia mwezi Juni wafugaji wakaanza kuhamishwa Loliondo na serikali ikafanya usimikaji wa beacon kabla mahakama haija.
Kabla mahakama haijamaliza kazi yake.
Sasa serikali inapaswa kuwa mfano kwamba sheria zinavyotungwa na kupitishwa na bunge na kusainiwa na rais kama mkuu wa dola, maana yake ni kwamba serikali ndio inatakiwa kuwa namba moja katika kuheshimu sheria zile.
Kwa hiyo Navaya, hapa tunachoweza kama waandishi kusisitiza kwamba tunapozungumzia utii wa sheria ni kwa pande zote mbili.
Actually mvunjaji,
Wananchi watii sheria na serikali itii sheria zilizo kwenye vitabu na za kitaifa na kimataifa.
kwa kadri ninavyofahamu na kwa kadri migogoro hii hasa ya ardhi inavyotokea ya haya maeneo Mbarali, Kilimanjaro Airport, Loliondo, Ngorongoro na maeneo mengine, serikali ndio inavunja sheria. Kwa mfano, katika kuna sheria ya unyakuaji wa ardhi ya mwaka 67. Sheria ile imeelekeza kwamba kama serikali imeona zile hekta 460 za uwanja wa ndege wa Kilimanjaro walizozichukua mwaka 1969 hazitoshi tena kwa ajili ya uwanja wa ndege, vile vijiji vinafuatwa. Kuna sheria iliyowekwa. Vijiji haziwezi tu kusema sisi hatutaki uwanja wa ndege ujengwe kwetu, kajengwe kwingine. Hapana. Ni sawa, uwanja wa ndege ni sawasawa na barabara. Hifadhi ya taifa au game reserve ni sawasawa na barabara, ni huduma.
Ni eneo kwa ajili yetu sisi wote.
Na hili ndilo nililotaka sasa tuliweke sawa kwamba kwa mfano tuna sheria ile ya hifadhi ya barabara ambazo ni mita kadhaa kushoto na kulia.
Exactly. Ndio. Nakuja hapo.
Sasa ukiangalia na wananchi siku hizi uelewa umeongezeka kwamba wanajua kwamba hapa huwezi kuweka kitu chochote cha kudumu, lakini angalau wanaruhusiwa kulimalima hata vimboga mboga vimboga mboga ambavyo ni mwezi mmoja, wiki tatu, miezi miwili atatoa, kwa sababu anajua ni nini, ni hifadhi ya barabara.
Exactly. Katika eneo la hifadhi ya barabara tuweke
Huu ni mfano. Sasa ndio ninachotaka, je, tufike mahali hata haya maeneo ambayo serikali pengine inakuwa inayahitaji ama iliwahi kuyahitaji kwamba ikayainisha ni maeneo yake, lakini haikuweka alama yoyote, na vaya ukazaliwa ukajua kwamba hapa ni nyumbani kwetu, ukazaa watoto wakajua kwamba ni nyumbani kwako, mpaka wewe ukafa watoto nao wakazaa na wajukuu, na kumbe ni eneo la serikali ambalo halikuwekewa alama yoyote wala hujawahi kujua chochote kuhusiana na lile eneo.
hapana, swala la halama kwanza nirekebishe kidogo, manake tunatamani umma ipate taarifa sahihi. Kwenye eneo la hifadhi ya barabara hairuhusiwi kufanya shughuli yoyote ya kibinadamu, hata kulima mboga mboga.
Siku hizi wanalimalima mboga, ukiwauliza kwa mfano hiyo barabara hii ya kwenda
Kama wanalima ni kwamba sheria zote mpaka Dar es Salaam mpaka Ubungo nafahamu
kote wanaambia tumeambiwa tu, tumeomba, wametuambia tulimelime tu, mradi tusijenge kitu cha kudumu.
ni kwamba wanavunja sheria. Haitakiwi kuchunga ng'ombe kwenye hifadhi ya barabara, haitakiwi kulima wala kufanya shughuli yoyote. Na hapa nawaongelea TANROADS kwamba sheria ile kama imeshasemwa hichi ni kigingi na hichi ni kigingi, pale hutakiwi kufanya shughuli yoyote ikiwemo kupaki gari kwenye hilo eneo la hifadhi ya barabara. Sasa baada ya kusema hilo, kwenye hili swala la unyakuaji wa ardhi, ili serikali ielewe kwamba wananchi wa Mbarali kwa mfano hawapingi hifadhi, lakini wanapinga wanavyoitwa ni wanyang'anyi, wavamizi kwenye ardhi yao. Hiyo ndio, hapo ndio kuna shida. Na wenzao wakia ni hivyo hivyo. Kama unataka kupanua eneo la uwanja wa ndege nje ya ule uzio uliowekwa mwaka 69, kuna taratibu zimewekwa na sheria, na hiyo sheria ipo. Kwa hivyo serikali ingetumia mfano, na ile sheria inaelekeza kwamba serikali inatoa notice, kuchapisha kabisa rasmi, rasmi kwenye gazeti na kuchapisha kwenye vyombo vya habari, lakini na kupeleka na kuhakikisha kwamba imeweka maeneo mbalimbali kwenye vile vijiji husika, sio kijiji kimoja. Kama ni vijiji 7, iwekwe katika maeneo ya kanisa, shule, pale watu wanapopata huduma ya maji na kadhalika, ili wananchi wafahamu. Na sheria ile inatoa siku 90 wale wananchi, kwa mfano hivyo vijiji 7 vinavyozunguka uwanja wa ndege wa Kilimanjaro, kusema ni kwa nini wanadhani ile eneo walilotoa mwaka 69 halijatumika lote. Kwa hiyo na kwamba uwanja wa ndege hauhitaji kwa sasa na kwa miaka mingi ijayo upanuliwe, kwa sababu hawajatumia hata nusu ya ile ardhi waliotoa awali. Kwa hivyo sheria ile inatoa siku 90, kwa maana miezi mitatu, na kujibizana mpaka serikali itakavyoridhika kwamba ila kweli kwa hoja hizi, kwa nini uwanja wa Dallas ambao ndio unaongoza kwa ndege nyingi zaidi kuliko zote ulimwenguni umejengwa katika eneo la hekta 1902, sisi tunapeleka wapi hekta ya ardhi ya vijiji zaidi ya 11,000, actually 11,085 tunazipeleka wapi? Ndio maana hiyo sheria kutoa hiyo nafasi ili watu wajenge hoja. Sasa endapo wananchi wakasema basi sawa, maana serikali inaweza ikashinda kwa hoja, lakini kwa hili la Kilimanjaro Airport serikali haiwezi kushinda kwa hoja. Kwa maoni yangu mimi, wale wananchi wangeprevail katika nchi inayosikiliza hoja. Sasa maana yake ni nini? Endapo serikali ingeshinda, maana yake ni kwamba kuna taratibu za kufuata kuwalipa wale wananchi, aidha kuwalipa pesa taslimu ama kuwapa eneo mbadala, lakini eneo lile lifanane na hapo wanapopaacha.
Odero, tuliona mwananchi mmoja pale, nimeona kwenye vyombo vya habari anazungumza kwa uchungu, anasema kama hawa watu walijua ni eneo lao, kwa nini miundombinu yote kila kukicha wanatuletea, kila nyumba ina umeme, kuna shule, kuna zahanati, kuna nini? Nia ilikuwa ni nini?
Tuongezee pale ambapo tulisema swala la utii wa sheria na haki ya kuweza kumiliki.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kwenye ibara ya 24 ibara ndogo ya kwanza inasema hivi: kila mtu anayo haki ya kumiliki mali na haki ya hifadhi ya mali yake aliyonayo kwa mujibu wa sheria. Ibara ya 22, ibara ya 24 ibara ndogo ya pili inasema hivi: bila ya kuathiri masharti ya ibara ndogo ya kwanza, ni marufuku kwa mtu yeyote kunyang'anywa mali yake kwa madhumuni ya kuitaifisha au kwa madhumuni mengineyo bila ya idhini ya sheria ambayo inaweka masharti ya kutoa fidia inayostahili. Hii ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo mawaziri wote, awe waziri wa ardhi, awe waziri huyo wa mazingira, awe waziri wa mifugo, awe nani, ameapa kuitii, kuilinda na kuitetea katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 26 ya katiba hii, ibara ya 26 ya katiba hii ibara ndogo ya kwanza inasema hivi: kila mtu ana wajibu wa kufuata na kutii katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano na sheria za Jamhuri ya Muungano. Sasa kama sheria katika ibara ya 24(1) inasema haki ya kumiliki, na haki ya kumiliki, hatumiliki anga, tunamiliki ardhi. Na hii ni haki ambayo kwa wale wanaosoma Biblia ni haki ambayo Adam alipewa. Mtu aliyepewa jina Adam alipewa haki ya kumiliki na kutunza bustani ya Eden, haki hiyo ya kumiliki. Na ardhi ndiyo msingi wa kila kitu. Kwa ibara ya 24(2), ibara ya 24(2) inaposema kwamba ni marufuku, sasa tunajiuliza waziri anatoa wapi mamlaka ya kuweza kutoa ardhi ya watu wa Loliondo kwa kuchapisha kwenye gazeti la serikali tarehe 17 Juni mwaka 2022 kwamba sasa eneo la Loliondo, eneo lile la vijiji kuwa pori tengefu la Pololeti.
Na hatuishii hapo. Labda niseme kidogo,
Tuna dakika 3 za kumalizia.
nitasema kifupi sana kwamba katika bonde la Mbarali, nazungumzia mgogoro wa Mbarali maana haujapata pia coverage nzuri katika vyombo vya habari. Katika lile bonde mwaka 93 lile eneo lilikuwa kama Loliondo, ilikuwa ni pori tengefu ambalo maana yake ni kwamba vijiji viko kwa mujibu wa sheria, lakini ikapandishwa hadhi na kuongeza ukubwa wa hifadhi ya taifa ya Ruaha kutoka kilomita za mraba 10,226 wakati huo kuwa zaidi ya kilomita za mraba 20,000, yaani imeongezwa kwa 50%. Serikali ikapandikiza beacons bila kufuata sheria hizi tunazozitaja kama sheria ya unyakuaji ardhi. Ikapandikiza vigingi ambayo ndio inasababisha ile GN ambayo watu wa Mbarali wanalalamikia, inaitwa GN namba 28 ya mwaka 2008. GN ile iliingiza ardhi kubwa sana ya vijiji ndani ya ile hifadhi ya taifa ya Ruaha. Sasa serikali ilipaswa ifuate taratibu za kisheria. GN ile iko batili kwa sababu hawakufuata sheria, hawakufuata sheria za nchi.
Sawa, sasa nataka kwa dakika moja moja ili tumalize. Odero, nimetoa mfano wa kile nilichokiona Rwanda kwamba serikali ikiona inahitaji kutumia ardhi, eneo fulani la ardhi, inakaa na wananchi, wanajadiliana, wanakubaliana kwamba tunahitaji hapa, nyinyi mtaweza kuishi hapa, mtakwenda hivi, tutawawezesha hivi na hivi. Je, tufike sasa mahali tukubaliane badala ya kwa sababu kuna maeneo mengine inawezekana serikali yenyewe ndio iliyofanya makosa kwa kutolinda eneo lake ambalo naona linahitaji au sio la jamii, la nchi. Sasa tufike hatua hiyo, na sisi waandishi wa habari tufanye nini? Dakika moja moja.
Jambo la msingi nadhani ifike mahali sasa Tanzania tuanze kureview kupitia sheria ya ardhi, sheria ya ardhi yenyewe na sheria ya ardhi ya vijiji ya mwaka 99, kuwepo na mjadala.
Dakika moja.
Je, tuendelee na mfumo huu ambao tunaambiwa kwamba ardhi ni mali ya umma chini ya usimamizi wa rais, au twende kwenye mfumo ambao ardhi umilikiwe na mtu, ili kama kuna mtu anaitwa mwekezaji anapokuja tuwe na mjadala, niwe na haki yangu hiyo ambayo imetajwa kwenye katiba ibara ya 24(1) ya kumiliki. Kwa sababu kwa sasa jinsi inavyoonekana, mwisho wa siku 50% ya nchi tunavyokwenda itakuwa sasa kuja kuwa game control area, Na kila sehemu.
Navaya kwa dakika moja.
Kwa dakika moja mimi nitofautiane kidogo kwamba sidhani kama sheria zetu zinahitaji kuwa reviewed. Mimi nachodhani na nachosisitiza na nachowaomba wanahabari wajaribu kuishauri serikali ifuate sheria. Manake katiba yetu, pamoja na kwamba tunakosoa, mimi mmojawapo natamani kwamba tungekuwa na katiba mpya, lakini hii tu jinsi ilivyo ingeheshimiwa, shida kubwa sana tulionayo kama nchi pengine tusingekuwa nayo. Na sheria tulizonazo, sheria ya ardhi, in fact ukiipa serikali nafasi irekebishe, maana yake itaweka vipengele ambavyo na sasa hivi tuna bunge ambalo ni la chama kimoja, ambayo kifupi tu wanaangalia maslahi zaidi, yani chama inaweza ikawaita kwenye caucus na kuwaambia msirekebishe hii.
Inavyotaka yeye.
Kwa hivyo mimi nadhani tuiombe kama wanahabari, tuiombe na kuishawishi serikali isimamie sheria, kwa sababu maeneo mengi yenye migogoro ni kwamba serikali inaenda bila kufuata taratibu, alafu inasema tu anyeni wavamizi.
Asante, lakini pia tukupongeze, nadhani tuna haja ya kumpongeza kwa jinsi ambavyo amekuwa akifanya ufuatiliaji na kuandika makala mbalimbali, ametupa data za kutosha, na wakati akitoa mfano wa ule mgogoro unaoendelea pale katika eneo la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro na vijiji vya upande wa mkoa wa Arusha na mkoa wa Kilimanjaro. Asante sana. Siku nyingine tutakuita bwana, ili angalau uje utupe nondo zaidi. Mtazamaji, jicho letu kwa wiki hii tunakomea hapa, pamoja na kupitia habari chache zilizogonga vichwa vya habari kwa wiki nzima ambayo tunaimalizia leo. Pia tumejaribu kuangalia namna vyombo vya habari vimekuwa vikiripoti migogoro ya ardhi katika maeneo mbalimbali nchini, kwani vimeshutumiwa kwamba vimekuwa havitoi kipaumbele na kuandika habari za migogoro ya ardhi. Baadaye migogoro hiyo inapokuja kulipuka, basi ndio hiyo tunakuja kuona ni habari mpya. Namshukuru sana Navaya Ndaskoi, yeye ni mdau wa habari lakini ambaye amejikita zaidi katika masuala ya ardhi. Odero Chazi Odero ni mwanahabari mzoefu, pia tulikuwa naye. Na mshukuru mpiga picha Julius Msagati. Jina langu ni Angelo Mwaleka. Asante na weekend njema.